Habari ndugu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa. Kama ilivyoada, tuko kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya nyota ambayo tulianza pindi ulipoingia mwaka huu wa 2024. Na leo hii tutagusia nyota kwenye mapenzi, mavazi na siku yao ya bahati. Fuatilia vizuri makala yetu hii ili uweze kuijua nyota yako, siku yako ya bahati, mavazi yako yenye kukuongezea nguvu kinyota na namba ya bahati yako. Naomba ufahamu kwamba kila nyota ina namba na siku zake za bahati, ina nguo yenye rangi zake za bahati, lakini vile vile ina nyota mwenza katika mapenzi na mafanikio kwa ujumla. Fuatilia makala hii mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi. Lakini vile vile nikusihi wewe ambaye hujasubscribe channel yetu na ni leo mara ya kwanza unakutana na masomo yetu, basi naomba usubscribe channel hii na ubonyeze alama ya kengele, yani notification, ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakaopata masomo yetu kadri tunavyoyaweka. Nikukumbushe kuwa mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwa nyota nyingi sana, na mafanikio yake yatakuja kutokana na ufuatiliaji wa nyota. Wale watakaojitambua na kufuatilia nyota zao kiundani, basi watafanikiwa na watapata mafanikio makubwa katika mwaka huu wa 2024. Tukianza na nyota ya kwanza, nyota ya punda katika mlolongo wa nyota 12. Hapa tunawazungumzia watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Nyota hii ya punda kwa ujumla inatawala katika siku ya Jumanne. Nyota hii ipo kwenye asili ya moto. Namba nzuri na namba ya bahati kwa nyota hii ni namba 1. Yaani mambo yao mengi wanatakiwa kuyafanya katika moja. Nyota nzuri ya mapenzi ambayo ikiunganika na nyota ya punda inaleta mafanikio zaidi ni nyota ya mizani. Rangi nzuri kwa watu wenye nyota ya punda ni rangi nyekundu. Hivyo basi wanapaswa kutumia mavazi yenye asilimia kubwa ya rangi nyekundu na hata mali zao nyingi kuzipamba kwa rangi nyekundu. Siku ngumu na yenye uzito kwa watu wenye nyota ya punda ni siku ya Alhamis kuanzia saa 8 mchana. Siku ya bahati zaidi kwa watu wenye nyota ya punda ni siku ya Ijumaa. Inapendeza zaidi watu wenye nyota hii ya punda wakavaa pete yenye madini ya chuma na kito cha rubi, yaani rubi nyekundu. Pete hii itengenezwe katika siku ya Jumanne na mtaalamu muhusika wa masuala ya pete ambaye ni mnajimu, na vile vile ifukizwe kwa udi na uvumba. Katika swala la mafanikio inahitaji ushirikiano zaidi kwa mtu mwenye nyota ya mizani. Nyota hii ni nyota yenye tabia ya upepo na ndipo mafanikio yatapatikana zaidi, kwa sababu upepo hauzimi moja kwa moja moto. Itasaidia kupoza ile ukali wa moto ili nyota ya punda iweze kubalance. Tuitazame nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12. Hii ni nyota ya ng'ombe. Vile vile inafahamika kwa jina la Taurus kwa lugha ya Kiingereza au Thaur kwa lugha ya Kiarabu. Nyota hii ni kwa wale watu waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Ijumaa. Nyota hii ipo kwenye asili ya udongo na namba nzuri zaidi kwa nyota hii ni namba 2. Nyota inayofaa zaidi kuungana nayo kwenye mapenzi ni nyota ya nge. Rangi yake kuu na rangi ya bahati ni rangi ya kijani. Hivyo basi watu wenye nyota ya ng'ombe wanafaa zaidi kutumia rangi za kijani kwenye mavazi yao na kwenye mali zao wanazozimiliki. Siku ngumu na siku yenye uzito kwa watu wenye nyota ya ng'ombe ni siku ya Jumanne kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Siku ya bahati kwa watu wenye nyota ya ng'ombe ni siku ya Jumatano. Ukihitaji mafanikio makubwa na bahati, vaa pete ya fedha yenye kito cha emerald cha kijani. Pete hii itengenezwe siku ya Ijumaa, ifukizwe na ubani aina ya kandiri, uvumba, udi na ambari. Moja kwa moja tuelekee kuitazama nyota ya tatu ambayo ni nyota ya mapacha. Nyota hii vile vile inafahamika kwa jina la Gemini katika lugha ya Kiingereza au Jauzaa katika lugha ya Kiarabu. Nyota hii ni kwa wale watu waliozaliwa kuanzia Mei 21, yaani mwezi wa 5 tarehe 21 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Jumatano. Asili ya nyota hii ni upepo na namba yake nzuri ni namba 3. Nyota ya mapenzi ambayo ikiunganika na nyota hii ya mapacha inaleta mafanikio zaidi ni nyota ya mshale. Rangi nzuri na rangi ya mafanikio kwa nyota hii ya mapacha ni rangi ya njano mpauko. Siku ngumu na nzito kwa watu wenye nyota ya mapacha ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na siku yake ya bahati zaidi ni siku ya Jumatatu. Kwa watu wenye nyota ya mapacha wakihitaji mafanikio makubwa na bahati, wanapaswa kuvaa pete ya fedha yenye kito cha agate ya njano.
Pete hii itengenezwe siku ya Jumatano, ifukizwe ubani zukhra na uvumba. Vile vile ifukizwe habati rishad na tufahil jinni. Tuitazame nyota ya nne, na nyota hii ni nyota ya kaa. Inafahamika kwa lugha ya Kizungu kwa jina la Kansa au Sultan kwa lugha ya Kiarabu. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kuanzia mwezi wa 6 tarehe 21 mpaka mwezi wa 7 tarehe 20. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Jumatatu. Asili yake ni maji, namba yake nzuri ni namba 4. Nyota hii ya kaa wanapaswa zaidi kushirikiana na watu wenye nyota ya mbuzi katika mapenzi ili kuweza kuleta mafanikio katika maisha yao. Rangi nzuri na ya bahati kwa watu wenye nyota ya kaa ni rangi nyeupe. Siku yake ngumu na siku nzito ni siku ya Jumatano kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Na siku ya bahati kwa watu wenye nyota ya kaa ni siku ya Jumapili. Ukihitaji mafanikio makubwa na bahati, vaa pete ya fedha yenye kito cha aventurine. Pete hii itengenezwe siku ya Jumatatu, ifushwe filfil abyadh, kafur pamoja na uvumba. Tukiitazama nyota ya tano ambayo ni nyota ya Simba, pia inafahamika kwa jina la Leo kwa lugha ya Kiingereza au Asad kwa lugha ya Kiarabu. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kuanzia mwezi wa 7 tarehe 21 mpaka mwezi wa 8 tarehe 20. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Jumapili. Nyota hii asili yake ni moto. Namba nzuri na namba ya bahati kwa nyota ya Simba ni namba 5. Nyota ambayo inafaa zaidi kwenye mapenzi na ushirikiano ili kupata mafanikio ni nyota ya ndoo. Rangi nzuri na bahati kwa nyota ya Simba ni rangi ya njano. Siku ngumu na siku nzito kwa watu wenye nyota ya Simba ni siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Siku ya bahati kwa watu wenye nyota ya Simba ni siku ya Jumatano. Ukihitaji mafanikio makubwa na bahati, unapaswa kuvaa pete ya dhahabu yenye kito cha sardonyx yenye rangi ya njano. Pete hii inapaswa kufukizwa ubani wa uvumba, kandir pamoja na tufahil jinni. Tukiitazama nyota ya sita ambayo ni nyota ya mashuke, inafahamika kwa lugha ya Kizungu kwa jina la Virgo na Sumbula kwa lugha ya Kiarabu. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 9. Nyota hii inatawala siku ya Jumatano. Nyota hii asili yake ni udongo na namba nzuri na ya bahati kwa nyota ya mashuke ni namba 6. Nyota inayofaa zaidi kwenye ushirikiano na mapenzi ili kuleta mafanikio kwenye maisha ni nyota ya samaki. Rangi nzuri na ya bahati kwa watu wenye nyota ya mashuke ni rangi nyeupe na rangi nyeusi iliyochanganyika, yaani draft. Ikiwa utapata nguo yenye mchanganyiko wa rangi nyeupe na nyeusi, basi hii itakuwa ni miongoni mwa nguo bora kabisa ambayo unapaswa kuivaa ili kuongeza nguvu ya nyota yako. Siku ngumu na nzito kwa watu wenye nyota ya mashuke ni siku ya Jumapili, na siku yao ya bahati ni siku ya Ijumaa. Watu wenye nyota ya mashuke wakihitaji mafanikio makubwa na bahati, wanafaa kuvaa pete ya fedha yenye kito cha agate. Pete hii inapaswa kufukizwa udi pamoja na ubani jawi mara kwa mara. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12, nayo ni nyota ya mizani ambayo inafahamika kwa jina la Libra. Nyota hii ni kwa wale watu waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Ijumaa. Asili ya nyota hii ni upepo. Namba nzuri na ya bahati kwa nyota ya mizani ni namba 7. Nyota ambayo inaendana nayo zaidi kiushirikiano na mapenzi ili kupata mafanikio maishani ni nyota ya punda. Rangi nzuri na ya bahati kwa watu wenye nyota ya mizani ni rangi ya bluu pamoja na rangi ya kijani. Siku ngumu na nzito kwa watu wenye nyota ya mizani ni siku ya Jumatano kuanzia saa 8 mchana. Siku ya bahati kwa watu wenye nyota ya mizani ni siku ya Jumanne. Watu wenye nyota ya mizani wakihitaji mafanikio makubwa na bahati, wanapaswa kuvaa pete ya shaba nyekundu yenye kito cha opal ya kijani au bluu. Pete hii itengenezwe Ijumaa mchana, fukizwe udi na uvumba pamoja na ubani dhukra. Moja kwa moja twende kuitazama nyota ya nane ambayo ni nyota ya nge, ambayo inafahamika pia kwa jina la Scorpion au Akrab kwa lugha ya Kiarabu. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 21 mpaka mwezi wa 11 tarehe 20. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Jumanne. Asili ya nyota hii ni maji. Namba nzuri na ya bahati kwa nyota hii ni namba 8. Nyota inayofaa katika ushirikiano na mapenzi ili kuleta mafanikio maishani ni nyota ya ng'ombe.
Rangi nzuri na ya bahati kwa nyota ya nge ni rangi ya kahawia. Siku nzito na ngumu kwa watu wenye nyota ya nge ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 8 mchana. Siku ya bahati kwa watu wenye nyota ya nge ni siku ya Alhamis. Watu wenye nyota ya nge wakihitaji mafanikio makubwa na bahati wanapaswa kuvaa pete ya fedha yenye kito cha rubi yenye rangi ya kahawia. Pete hii itengenezwe mchana wa Jumanne, ifukizwe udi na uvumba. Vile vile ifukizwe ubani na tufahi jini. Tukiitazama nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 ambayo ni nyota ya mshale. Nyota hii inafahamika pia kwa jina la Sagittarius kwa lugha ya Kiingereza au Qaus kwa lugha ya Kiarabu. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kuanzia tarehe 21 mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 12. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Alhamis. Nyota hii asili yake ni moto. Namba nzuri na ya bahati kwa watu wenye nyota ya mshale ni nambari 9. Nyota inayofaa zaidi kwenye ushirikiano na mapenzi ili kuleta mafanikio maishani ni nyota ya mapacha. Rangi nzuri na rangi yenye bahati, rangi ya zambarau. Siku ngumu na nzito ni siku ya Jumanne kuanzia saa 8 mchana. Namba nzuri na ya bahati kwa watu wenye nyota ya mshale ni namba 9. Nyota nzuri na bora kwa ushirikiano na mapenzi ili kuleta mafanikio maishani ni nyota ya mapacha. Rangi nzuri na ya bahati kwa watu wenye nyota ya mshale ni rangi ya zambarau. Siku ya bahati kwa watu wenye nyota ya mshale ni siku ya Jumamosi. Watu wenye nyota ya mshale wakihitaji mafanikio makubwa na bahati maishani mwao, wanapaswa kuvaa pete ya fedha yenye kito cha turquoise yenye rangi ya zambarau. Pete hii itengenezwe Alhamisi asubuhi na ifukizwe ubani kandiri, uvumba pamoja na udi. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 ambayo ni nyota ya mbuzi. Nyota hii vile vile inafahamika kwa jina la Capricorn au Jadi. Nyota hii ni kwa wale watu waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Jumamosi. Asili ya nyota hii ya mbuzi ni udongo. Namba nzuri na ya bahati kwa watu wenye nyota ya mbuzi ni namba 10. Nyota nzuri ya ushirikiano na mapenzi ili kuleta mafanikio maishani kwa watu wenye nyota ya mbuzi ni nyota ya kaa. Hivyo basi watu wenye nyota ya mbuzi wanatakiwa kushirikiana au kuoana na watu wenye nyota ya kaa ili kuleta mafanikio maishani. Rangi nzuri na ya bahati kwa watu wenye nyota ya mbuzi ni rangi nyeusi. Siku ngumu na nzito kwa watu wenye nyota ya mbuzi ni siku ya Alhamis kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile tukiitazama siku ya bahati ya watu wenye nyota ya mbuzi ni siku ya Jumamosi. Watu wenye nyota ya mbuzi wakihitaji mafanikio makubwa na bahati maishani mwao, wanapaswa kuvaa pete ya fedha yenye kito cha garnet nyeusi. Pete hii itengenezwe asubuhi ya Jumamosi, ifukizwe ubani kandar, udi pamoja na mvumba. Tukiitazama nyota ya 11 ambayo ni nyota ya ndoo katika mlolongo wa nyota 12, nyota hii vile vile inafahamika kwa jina la Aquarius kwa lugha ya Kiingereza au Dalu kwa jina la Kiarabu. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 ya mwezi wa pili. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Jumamosi. Asili ya nyota hii ni upepo. Namba nzuri na yenye bahati zaidi kwa nyota hii ni namba 11. Watu wenye nyota ya ndoo wanapaswa kuwa na ushirikiano na mapenzi na watu wenye nyota ya simba ili kuleta mafanikio na baraka maishani mwao. Rangi nzuri zaidi na yenye bahati kwa watu wenye nyota ya ndoo ni rangi ya kijivu. Siku nzito na ngumu kwao ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Siku ya bahati kwa watu wenye nyota ya ndoo ni siku ya Alhamis. Watu wenye nyota ya ndoo wakihitaji mafanikio makubwa na bahati maishani mwao, wanapaswa kuvaa pete ya fedha yenye kitu cha amethyst yenye rangi ya kijivu. Pete hii itengenezwe mchana wa Jumamosi, ifukizwe uvumba, udinadi pamoja na miatusaila. Tukiitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12, nyota hii ni nyota ya samaki ambayo inafahamika kama Pisces kwa lugha ya Kiingereza au Huti kwa lugha ya Kiarabu. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Nyota hii inatawala zaidi siku ya Alhamis. Asili ya nyota hii ni maji. Namba nzuri na ya bahati kwa watu wenye nyota hii ya samaki ni namba 12. Nyota ambayo wanapaswa kuingia nayo kwenye mapenzi na ushirikiano ili kupata mafanikio maishani ni nyota ya mashuke. Vilevile rangi yao ya bahati na rangi nzuri kwao ni rangi ya zambarau. Siku nzito na ngumu kwa watu wenye nyota ya samaki ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mchana. Siku ya bahati kwa watu wenye nyota ya samaki ni siku ya Jumanne. Watu wenye nyota ya samaki wakihitaji mafanikio makubwa na bahati maishani mwao, wanapaswa kuvaa pete ya fedha yenye kito cha bloodstone yenye rangi ya zambarau.
Pete hii itengenezwe mchana wa Alhamis na ifukizwe ubani kandir, udi, uvumba na tufahi aljinni. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa masomo yetu ya nyota ambayo yamekuwa yakiwa na mwendelezo toka ulipoingia mwaka huu wa 2024. Nini faida ya kuletea somo hili leo? Ni kwamba unapaswa kutambua kuwa kupitia mlolongo huu, pindi ambapo unataka kuanzisha kitu, aidha biashara, kuomba kazi, ndoa na vitu vingi vinavyokuhusu vya kimafanikio, unapaswa kuangalia siku yako ya bahati. Na jambo hilo lianze kwenye saa nzuri na saa yako ya bahati. Ikiwezekana pia siku hiyo uvae rangi zako za bahati. Na kama bado hujafuatilia swala la pete, basi hakikisha unapata pete na uvae pete yako ya bahati. Kwa msaada zaidi katika mlolongo huu, unaweza kuwatafuta wanajimu na wataalamu wa masuala ya nyota ili wakusaidie zaidi katika kufanya uchunguzi makini wa kugundua nyota yako au nyota zako, ili uweze kupata upembuzi yakinifu namna gani unaweza kuzifuatisha nyota zako ili upate mafanikio. Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli hii pendwa, kwa leo tunaishia hapa. Tuungane pamoja katika makala zetu zinazofuata. Usisahau kusubscribe chaneli yetu. Vile vile tunapenda kupokea comment mbalimbali kutoka kwenu ili kuweza kuongeza au kupunguza katika madhaifu yetu, na vile vile kuongeza katika yale yaliyokuwa bora kwetu ili yaweze kuwafaidisha na nyinyi. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.